Kama wadau ambao mnafanya kazi katika jiji la Tanga, tunashukuru sana kwa misaada ambayo mmetoa. Tunayo maeneo mengi ambayo yanahitaji misaada kama hii. Wanafunzi wetu wa shule za misingi, sekondari walikuwa kwenye mapumziko ya muda mrefu, na sasa hivi tumewarudisha shuleni, na pengine na familia zao zinaweza zikawa hazina hali nzuri ya kiuchumi. Kwa hiyo tutakachofanya, hiki chakula tutakipeleka kwenye taasisi zetu za shule ili wanafunzi waweze kupata chakula cha mchana, na tunaenda kuongezea juhudi ambazo wazazi wanafanya na pamoja na serikali ya awamu ya tano wanazifanya katika mashule kuhakikisha kwamba wale wanafunzi wanapata chakula cha mchana. Hii itasaidia sana kwa sababu muda wa masomo wa wanafunzi tumeuongeza kwa masaa 2. Kwa hiyo hii itatusaidia kwamba wataweza kupata chakula cha mchana kwa sababu watakaa muda mrefu zaidi. Masomo sasa yameongezeka na kufika mpaka saa 10:30 badala ya saa 8:30. Kwa hiyo hii itasaidia sana. Kwa hiyo niwashukuru sana sana hasa Microfinance kwa msaada huu, na niwahakikishie kwamba unakwenda tunaufikisha kwa walengwa ambao ni pamoja na wanafunzi wetu ambao wanasoma katika shule za msingi na sekondari. Tumepokea msaada ambao takriban ni tani ni kama kilo 1000 za mchele, kilo 5 mara 200, kama kilo 1000 za mchele na kilo 1000 za unga wa mahindi. Tumepokea sukari kama kilo 200, tumepokea maharage kilo 200, tumepokea mafuta ya kula galoni 200, na vile vile tumepata sabuni. Hizi zote tutazipeleka kwa walengwa na zitasaidia sana kuboresha maisha. Tuna wa encourage muendelee kushirikiana na sisi kwa ajili ya kusaidia wananchi wetu, kwa sababu wale ambao mnaosaidia ndio vile vile mnaofanya nao biashara. Na vile vile niwaombe Tanzania wengine ambao wako tayari kusaidia kutoa misaada kwa wananchi waipitishie kwenye ofisi hii. Manake wakikatisha katisha huko hivi inawezekana tukajikuta sasa hivi ni kipindi cha uchaguzi, pengine wengine wanatafuta nini? Wanatafuta kura kule. Sasa tunasema ukitaka kutoa misaada lete serikalini, sisi tunajua vizuri mahala pa kuipeleka. Na sisi hii hapa tunaweza kuipeleka kwenye maeneo yetu ambayo wananchi wanakaa kule waweze kufaidika nayo. Kwa hiyo tunakushukuru sana.
Program totally what is called CSR, because we work for the development of the society for poverty alleviation. We give the loan to the people to develop their economic condition. So recently the total world is affected by corona. So some total economy is going down. So as part our social responsibilities, corporate social responsibilities, so we are start our program here. Also we are doing in the Dar es Salaam. We are working here about total 111 branches, and our active clients right now 110,000 in Tanzania. So as per our continuous program here, CSR, so we are get more help with our sir director, and it is continuous process. So next time we come again, and our clients, all beneficiary are totally very much happy about the cooperation of the government side, because we get all kinds of cooperation. So now today our program, we are giving 200 families different daily essential food products. It is total contain about 14 kilograms each packet to who are really affected by the corona. But we are very much happy because Tanzania government already announced we are bila corona. So we are very much happy because we are already overcome the pandemic situation. So I am also very much happy with Sir Director here Tanga City Council. So I request sir To accept it. So when we come again, so always we get cooperation. And this is not our what is called advertisement. It is just because people all already know we have ASA here. It is just to assist the people through our sir. Because if it is advertisement, we can give the clients, but we don't select any people. Sir will select who is really needed the people. So sir will distribute.
Kwanza niwashukuru hii asasi ya ASA Microfinance Tanzania Limited kwa msaada huu wa vyakula, na msaada huu umekuja wakati mwafaka kwa maana ya kwamba shule zimefunguliwa na kama mnavyotambua Wizara ya Elimu imeongeza muda kwa ajili ya watoto wetu kuweza kujisomea na walimu kuweza kutoa elimu kwa muda wa nyongeza. Sasa kwa kipindi hicho ina maana watoto wanahitaji nguvu, na nguvu hiyo itapatikana wapi? Nguvu hiyo itapatikana katika chakula. Kwa maana hiyo basi chakula hiki kitatusaidia kwa watoto wale kuweza kupikiwa katika shule ambazo zitasaidiwa vyakula hivi, watapata kula, watakidhi ile haja ya njaa, lakini pia wakati mwalimu anafundisha, kwa maana ya kuwa atakuwa ameshakula, mtoto yule atakuwa na uwezo wa kumsikiliza mwalimu kwa umakini na kuweza kuelewa mwalimu anafundisha nini.